Moja miongoni mwa mambo mabaya kabisa ambayo unaweza kujifanyia ewe mzazi ni kuwafahamisha watoto wako ya kwamba baadhi ya hafla mbalimbali ambazo zinafanywa na makafiri ni kawaida katika nyumba yako. Miongoni mwa hafla hizo ni hafla ya birthday. Ni ujumbe upi ambao unawafikishia watoto wako hata kama hauhisi? Unataka kuwaambia watoto wako au unawaambia moja kwa moja ya kwamba watoto wangu, sherehe za birthday ni jambo la kawaida, mnaweza kuendelea nalo, bali mnaweza kuwafundisha hata watoto wenu baada ya mimi kufa. Ubaya wake uko wapi? Ni kwamba wewe ndio uliwafundisha jambo ambalo ni haramu, au wanazuoni wote wamekubaliana kwamba hilo jambo sio katika jambo la Waislamu, bali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na atakayejifananisha na watu fulani basi yeye ni miongoni mwao. Sasa ubaya unaofanya ewe mzazi kwa nafsi yako mwenyewe ni kwamba utabeba dhambi la kuwafundisha wanao jambo la birthday katika nyumba yako hata baada ya kufa kwako, kwa sababu wewe kuwafundisha watoto wako, wao watakuja kuwafundisha watoto wao na wajukuu wao, litakuwa jambo endelevu, na wewe ndio sababu la kulifanya hili jambo ni kawaida katika nafsi za watoto wako, bali likawa ni jambo endelevu, bali ni dhambi endelevu. Sasa je, utafungua mlango wa birthday katika nyumba yako na hafla ambazo sio za Kiislamu? Bal je, upo tayari kupokea madhambi endelevu kwa sababu ya kufundisha kwako na kuwayafanya mambo haya ni kawaida katika nyumba yako, na kuachia jibu ili upate kuzingatia na kulifanyia kazi, kwa sababu wewe ndio utakayebeba madhambi ya kufundisha watoto wako jambo ambalo wanazuoni wote wamekubaliana kama hilo jambo sio la Kiislamu, bali ni jambo la kafiri, wala hatufai kabisa sisi Waislamu tukalifanya katika nyumba zetu, sembuse katika jamii za Kiislamu. Zingatia sana. Upo tayari kuyabeba? Basi endelea mkono kwa mkono hadi peponi.